Jambo tena wanafunzi, Kiswahili kwa darasa la tano, msururu wetu wa masomo. Leo tunaangalia somo la 28 ambapo tunaangalia kinyume cha kiume ambacho ni kike. Tunaangalia kike na kiume, kike na kiume, ambapo ni kinyume. Kinyume cha kike ni kiume. Tutaangalia jinsia hizi mbili ambazo basi zinaoana, zinalingana. Jinsia mbili ambazo ni kinyume cha kila moja. Jinsia mbili ambazo ni kinyume. The opposite of female is male. Tunaangalia jinsia hizi mbili. Kinyume cha kike ni kiume. Basi ningetaka tuangalie baadhi ya maneno ambayo basi ni kinyume cha kila neno jingine. Kwa mfano, neno la kwanza ni mama. Kinyume cha mama ni baba, kwa sababu mama ni mzazi wa kike. Kinyume chake ni mzazi wa kiume ambaye ni baba. Mzazi wa kike mama, mzazi wa kiume baba. Kinyume cha mama ni baba. Kinyume cha mama ni baba. Kwa sababu yule mzazi wa, ukiandika mama unajua kwamba mama ni mzazi wa kike. Mzazi wa kike. Kinyume cha neno hili ni mzazi wa kiume. Naona? Mzazi wa kike, mzazi wa kiume. Mzazi wa kike mama, mzazi wa kiume baba. Kwa hivyo kinyume cha mama ni baba. Neno la pili, shangazi, mjomba. Shangazi, mjomba. Neno la pili, shangazi. Kinyume cha shangazi, mjomba. Ukiangalia maelezo, shangazi ni nani? Shangazi ni ndugu wa kike wa baba. Shangazi, ndugu wa kike wa baba. Kinyume cha ndugu wa kike wa baba ni ndugu wa kiume wa mama. Naona? Ndugu wa kiume wa mama. Ukiangalia ndugu wa kike wa baba ni shangazi. Shangazi. Ndugu wa kiume wa mama ukiangalia ni mjomba. Kinyume cha shangazi mjomba. Kinyume cha shangazi mjomba. Kinyume cha ndugu wa kike wa baba ni ndugu wa kiume wa mama. Kinyume cha shangazi mjomba. Kwa hivyo maneno haya ni vinyume. Neno jingine bi harusi na bwana harusi. Bi harusi na bwana harusi. Kutokana na bi na bwana unapata kinyume hapa. Bi maanisha kike. Bi harusi, ufupisho wa bibi. Ufupisho wa bibi, bi harusi, bibi harusi. Bibi ni kike, halafu kinyume chake ni bwana. Bwa, ambao ni ufupisho wa bwana. Bwana ni mwanamume. Bibi harusi kinyume chake ni bwana harusi. Bibi mke, bwana mume. Bibi harusi, bwana harusi. Vile vile neno jingine ni mke. Kinyume cha mke ni mume. Kinyume cha mke ni mume. Mke jinsia ya kike, kinyume chake ni jinsia ya kiume. Jinsia ya kike, mke. Bibi katika nyumba, mke, mwanamke, mwanamume. Kinyume cha mwanamke ni mwanamume. Kinyume cha mke ni mume. Kisha tunaye binti. Binti, binti, binti kinyume chake ni bin. Katika lugha ya Mayai binti ni daughter. Daughter. The opposite of daughter is son. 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 Daughter, binti. Bin, son. Kwa hivyo binti ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike. Mtoto.
Wa kike. Mtoto wa kike ni binti. Bin ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume bin. Mtoto wa kike binti. Mtoto wa kiume bin. Binti bin. Binti bin. Kinyume cha binti ni bin. Kinyume cha mtoto wa kike mtoto wa kiume, daughter, son. Kisha tunaye halati. Halati na ami. Halati na hami. Halati. Halati, kisha kunaye ami ambaye pia tunamuita amu. Halati ni ndugu wa kike wa mama. Tuandike hapa maelezo yake. Ndugu wa kike wa mama. Ndugu wa kike wa mama. Naye ami ama amu ni ndugu wa kiume wa baba. Ndugu wa kiume wa baba. Ukiangalia maelezo haya, ndugu wa kike wa mama, kinyume chake ndugu wa kiume wa baba. Sehemu hii inao tofauti, kike wa mama, kiume wa baba. Ndugu wa kike wa mama anaitwa halati ama tunamuita hale. Ndugu wa kiume wa baba tunamwita ami au unamwita amu. Namwita ami, namwita amu. Hawa ni wanajamii wa ukoo, lakini kinyume cha halati ni amu. Huyu ni upande wa mama, huyu ni upande wa baba. Huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume. Tunaangalia mada kike kiume, tunalinganisha kike na kiume. Tunaye mwingine msichana na mvulana. Msichana na mvulana. Kinyume cha msichana ni mvulana. Kinyume cha msichana ni mvulana. Msichana ni mtoto wa kike. Msichana mtoto wa kike. Mvulana ni mtoto wa kiume. Mvulana mtoto wa kiume. Wakati mwingine msichana anaitwa banati, tunamuita banati, banati, ama tunasema pia inaitwa binti, binti, banati, binti. Mtoto wa kiume unamuita gulamu, gulamu, au tunasema pia ni bina, bin, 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 gulamu, bin. Msichana banati, binti. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume mvulana, ama pia mvulana anaitwa mvuli, mvuli. Basi tuangalie neno jingine, dada, kaka. Kinyume cha dada. Dada pia tuko sehemu hii ya mtoto wa kike. Dada, dada. Kinyume cha dada ni kaka, kaka. Dada, kaka. Dada, kaka. Dada ni ndugu wa kike, ndugu yako wa kike, your sister, ndugu yako wa kike. Kinyume chake ni ndugu yako wa kiume. Ndugu yako wa kiume ni your brother, brother, sister, brother. Dada, kaka. Dada, kaka. Dada ni msichana katika familia, mvulana kaka. Hivyo kinyume cha dada ni kaka. Dada ni kike, kaka ni kiume. Tunaangalia jinsia ya kike na kiume, tunalinganisha. Wanafunzi, usije ukawa umepotea kidogo. Kumbuka mada hapa ni ulinganishi wa kike na kiume, somo la 28 Kiswahili kwa darasa la 5. Vile vile tuna maneno mengine ambapo ni nyanya. Kinyume cha nyanya, nyanya pia huitwa bibi. Kinyume cha nyanya, nazungumzia kuhusiana na nyanya yule msamiati wa ukoo, si nyanya tunda, hapana, ama kile kiungo cha upishi, hapana. Nazungumzia kuhusiana na nyanya, nyanya mama yake baba au mama yake mama, mzazi wa kike wa mzazi wako, mzazi wa kike wa mzazi wako. Nyanya kinyume chake ni babu, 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 nyanya, babu, nyanya, babu. Vile vile tuna koo. Koo kinyume chake ni jogoo. Koo ni kuku jike. Kuku jike. Jogoo ni kuku dume. Kuku dume. A female hen and a male hen. Koo, jogoo, kuku jike, kuku dume. Vile vile tuna kibibi, kibibi kibwana, kibibi kibwana. Alafu tuna mrembo mtanashati. Mrembo ni msichana, ni msichana anayependeza, anayevutia, tunamwita mrembo. Tunasema kwamba yule msichana alikuwa ni mrembo, bibi harusi alikuwa mrembo. Kama ni mvulana, mtanashati. Mvulana, mwanamume anayevutia, mtanashati, mtanashati, mrembo, mtanashati. Kisha mwisho kabisa, tembe na pora. Tembe pia ni kuku jike lakini ambaye hajakomaa. Tembe, tembe, kuku jike ambaye hajakomaa, tembe. Kuku dume ambaye hajakomaa anaitwa pora. Kuku jike aliyekomaa anaitwa koo. Kuku dume aliyekomaa anaitwa pora ama jimbi. Lakini iwapo ni kuku jike ambaye hajakomaa tunamuita tembe. Kuku dume ambaye hajakomaa anaitwa pora. Basi mwanafunzi, hayo tu maelezo kadha wa kadha kuhusiana na ulinganishi huu wa jinsia zote mbili, kike na kiume. Tukutane kwenye Google Classroom tufanye maswali mengine mengi. Asante.